Serikali ya Tanzania na Jumuiya ya Wafanyabiashara JWT wamefikia makubaliano ya kumaliza mgomo wa wafanyabiashara uliokuwa ukiendelea nchini baada ya kuweka maazimio 15. Makubaliano hayo yametangazwa na msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma Juni 27, 2024. Mgomo huo ulianza Juni 24, 2024 katika eneo la Kariakoo, Dar es Salaam, kisha kusambaa katika mikoa mingine kama Arusha, Morogoro, Kagera, Dodoma, Mbeya, Iringa, Ruvuma, Mwanza na Mtwara. Miongoni mwa maazimio hayo ni kusitisha mara moja kukamata kamata na kufuatiliaji wa risiti za EFD katika maeneo yote nchini hadi Agasti 24. Hata hivyo, wafanyabiashara wamehimizwa kuendelea kutoa risiti za mauzo huku TRA ikitakiwa kuweka mfumo mzuri utakaowezesha utoaji wa nyaraka muhimu za manunuzi wakati wa kuingiza wa bidhaa kuanzia Julai 2024. Aidha, mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imeagizwa kuongeza haraka bandari kavu kwa ajili ya kuharakisha utoaji wa mizigo kupitia utaratibu wa declaration. Kwa upande wake, TRA imeelekezwa kuongeza nguvu katika kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya kodi na uboreshaji yaliyofanyika ili kuongeza uelewa kwa wafanyabiashara. Pia inatakiwa kubainisha na kusimamia vyema orodha ya bidhaa 8 ambazo zitawekewa bei elekezi namna ilivyo katika bidhaa za magari yaliyotumika. Bidhaa hizo ni vitenge, mashati, nguo nyingine, vipodozi, vito vya thamani, vitu vya ndani, leso na vesti. Serikali itaendelea kufanya mapitio ya viwango vya kodi ili kuwawezesha wafanyabiashara kulipa kodi kwa haki na amani. Aidha, TRA inatakiwa kukamilisha maboresho ya mfumo wa TANSI ambao unajumuisha madori ya auto variation kufikisha Januari 2024. TBS na TRA wameelekezwa kukamilisha marekebisho ya mfumo wa TEHAMA ili mizigo inayoingia nchini kwa njia ya uchangiaji makasha iweze kukombolewa kwa namba ya usajili wa malipa kodi TIN ya uwezeshaji mzigo bila gharama za ziada. Wizara ya Fedha inatakiwa kufanya uchambuzi wa tathmini ya mfumo mzima wa utozaji na ukusanyaji wa ushuru wa huduma na kushauri njia mbadala rafiki kwa wafanyabiashara. Aidha, serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuimarisha ukaguzi wa vibali vya kazi kwa wageni na kuchukua hatua kali kwa wanaokiuka. Mawaziri wanaohusisha na sekta ya biashara watakutana na wafanyabiashara kusikiliza changamoto na kupokea maoni ya kuboresha mazingira ya biashara. Wataalamu wa forodha nao wameguswa wakitakiwa watukane na jumuiya ya wafanyabiashara nchini kujadiliana kuhusu taratibu za kuforodha na uthaminishaji wa mizigo ifikapo Julai 10, 2024. Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuratibu utoaji na marejesho wa wafanyabiashara kila robo ya mwaka kuhusu utekelezaji wa maazimio baina ya wafanyabiashara na serikali. Kutokana na maazimio hayo, pande zote mbili zimekubaliana hali ya biashara kote nchini kuendelea kama kawaida ili kuwapa Watanzania huduma wanazostahili. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.